Majeshi, ninaomba uendelee kuwa nasi, ninaomba uendelee kututetea, ninaomba uendelee kutupigania, ninaomba uendelee kutusaidia, ninaomba uendelee kuonekana. My God, you are able, Father. Thank you, Lord. Nifikiri jinsi ulivyo, nyota gurumo Ngai twarana na ithuĩ kwa kila jambo. Bwana, tunataka tukuone mfano. Bwana, tamalaki juu ya maisha yetu, endelea kuitwa Mungu wetu, endelea kuonekana Baba na kutamalaki. Bwana, endelea kufanya kazi pamoja nasi, endelea kutuamini katika ufalme wako Bwana, endelea kututia nguvu na kutuwezesha Bwana, endelea kupigana vita vyetu, endelea kuprovide kwa ajili yetu, endelea Bwana kusimama nasi. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra tondũ ũrĩa mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra.
Nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra.
Nĩ ũndũ wa
Wĩ
mũnene.
Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Thank you, Jesus. Kila mtu simama, inua mikono yako mbele za Bwana. Father, we thank you and we praise you. Simama na uinue mikono yako mbele za Bwana. Thank you, Lord Jesus. Rudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo, nisamehe dhambi na makosa yote yaliyofanywa na familia yangu, yakafungua mlango, shetani yakaingia, na kuna kazi zimekuwa zikifanyika chini ya mkono wa huyo ibilisi, akipewa nguvu na dhambi iliyofanywa. Lakini mchana wa leo naomba kwa damu ya Yesu unioshe, unitakaze, unioshe, unisamehe kwa ajili ya ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu, familia yangu na jamii yangu. Bwana wa majeshi, usikubali tena shetani atawale kwa lolote juu ya familia yangu wala juu ya maisha yangu. Sema, in the name of Jesus, laana ya familia na ivunjike leo Laana ya jamii na ivunjike leo. Laana ya ukoo na ivunjike leo kwa jina la Yesu. Mimi nimekataa kuonewa na shetani, kuonewa na ibilisi. Mimi nimekataa kuonewa na adui. Sema in the name of Jesus, enyi maadui na kazi zenu zote, mwisho ni leo. In the name of Jesus. Sema nimekataa kuzuiliwa na adui. Nimekataa aibu ndani ya familia yangu. Sema nimekataa kuzuiliwa juu ya maisha yangu. Sema mimi nitakipata kilicho changu kwa wakati unaofaa. Sema kucheleweshwa cheleweshwa, kuchelewa chelewa, nimekataa. Kila baraka yangu ije kwa wakati wake, ije kwa wakati wake. Sema my God, quicken my blessings, quicken my blessings. Sema my God, quicken my blessings. Harakisha baraka zangu. Sema Bwana Yesu, harakisha baraka hii, harakisha baraka yangu. Quicken my blessings. Quicken my blessings. Say from today, Jehovah, quicken my blessings. Father, from today, quicken my promotion. Father, from today, quicken my blessings. Father, from today, quicken my breakthrough. Say, Father, from today, quicken my victory. Sema, Father, from today, quicken my money. Father, from today, quicken my job, my promotion. Father, from today, quicken, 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 quicken. Sema Bwana Yesu, harakisha hiyo baraka yangu,
Harakisha hiyo baraka yangu,
moyo wangu usiiname tena.
moyo wangu usimame.
Nimegoja kwa hiyo miezi yote, lakini leo tarehe 17, hili ndilo ombi langu. Quicken my blessings, quicken my Lord, my blessings. Harakisha baraka yangu. Omba ombi hilo dakika moja, mwambie Bwana harakishe baraka yako. Ambia Bwana hiyo promotion yako isichelewe, pesa zako zisichelewe, marriage yako isichelewe, promotion yako isichelewe, kazi yako isichelewe, kujenga usichelewe, usichelewe kupata shamba, usichelewe kupata gari, usichelewe kupata kile unahitaji. Ambia my God, quicken my blessings in the name of Jesus. My Lord, I'm ready to receive it. I'm ready, my God. Niko tayari kupokea. Jiombee my sister, jiombee my brother. Ambia Jehovah, quicken my blessings, quicken my Father. In the name of Jesus this day, we pray that you may quicken, my God, our blessings, oh God, the blessings of this ministry, Lord. We pray that you may quicken it in the mighty name of Jesus. Quicken our blessings, Lord. Quicken it, oh God, in the mighty name of Jesus. Quicken, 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 Lord, in the mighty name of Jesus. We pray for the spirit of speed, the speed anointing, the speed Power, the speed favor, the speed anointing of God in our lives, oh Father, in the name of Jesus. My God, the 19, akawa 19, oh God, I pray Jehovah God, tunapo celebrate mwaka wa 20, quicken our blessings. Miaka hiyo imepita, baraka zimejikokota, but on this year, quicken our blessings. Lord my God, tumekataa kujikokota kwa miujiza na baraka, kwa afya na ushindi, kwa kile tunahitaji. By God, today I pray that you may quicken our blessings, quicken, my Father, our favor, quicken our marriages in the name of Jesus, our victory, Lord, our breakthrough, my Father, our blessings, oh God, our cars and our plot, our shambas, oh God, our business, oh Father, quicken our promotion in the mighty name of Jesus. Quicken, my Father. Quicken, Lord. Quicken, Jehovah. Quicken, Master. Harakisha hiyo baraka Baba. My God. Wacha ije kwa haraka hiyo baraka. Wacha huo ushindi uje kwa haraka. Si umwambie Bwana yale mambo unahitaji aje kwa haraka. Wacha hizo pesa sije kwa haraka. Baba, ninazihitaji. Kuna mambo yamekwama, kuna mambo yamesimama. Baba yangu, wacha zije kwa haraka. Those my money, Lord, my money kule ziliko ziharakishe Baba. Quicken, Lord, my blessings, Lord. Quicken our blessings, Lord. Kama familia ya Chomba, quicken our blessings. Ombea familia yako, iite na majina. Familia yangu mimi naitwa ya Chomba, kama familia Stephen Chomba, my God, quicken our blessings. Kama familia ya Wanjiku, my Lord, quicken our blessings. Kama familia ya Mûirûrî, my Lord, quicken my blessings. Quicken our blessings, oh God. Quicken our favor, oh God. Quicken our victory, oh God. Quicken our breakthrough, oh God. In the mighty name of Jesus, my God, the family of Chomba, Jehovah, tunakugojea. We wait on you, Lord. We wait on your blessings. We wait on your favor. We wait on your healing. We wait on your deliverance. My God, quicken our deliverance. Quicken our healing. Quicken, my Father. Quicken, my Father, in the mighty name of Jesus. Quicken. Harakisha hizo baraka zetu Bwana. Ziharakishe Bwana wa uzima. Ziharakishe mfalme wa amani. Hizo baraka zetu, huo ushindi wetu. Uharakishe Baba yangu. Harakisha Bwana wa uzima. Usikubali tuaibike Bwana wa majeshi. Oh my God. Psalms 25 and verse number 1. Psalms 25 verse number 1. Psalms 25 verse number 1. Jesus. E Bwana, nimekuinulia nafsi yangu. Tuendelee. E Bwana, nimekuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. In the mighty name of Jesus. Ninaomba Mungu aje kwa haraka. Ninaomba Mungu atende kwa haraka. Maadui wako wasifurahie.
Wasije wakasema umeshindwa. Hiyo nafsi iinulie Bwana. Ninaomba Bwana akutendee. Ninaomba muone Jehova. Natangaza hautaaibika.
Verse number 3. Verse number 3 inasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Oh my God, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Oh my God. Hebu turudie hiyo nafasi tena, hiyo ya 3, hiyo number 3.
Naam. Amen. Wakungojao
hawataaibika hata mmoja. Ninatangaza siku ya leo, wewe ambaye umemgoja Bwana,
nimekuondoa kwa aibu. Aibu iliyokuwa inakusubiri haitakuona my friend. Aibu iliyokuwa inasubiri familia haitakuona my sister, haitakuona my brother. Maana wanaomngojea Bwana hawataaibika hata mmoja. Ninatangaza vijana hawataaibika, wazee hawataaibika, wamama hawataaibika. Sikieni neno la unabii, hatutaaibika. Sisi ambao tunamngojea, hakuna aibu kusomesha watoto, hakuna aibu kulipa nyumba, hakuna aibu kuvaa, kukula, hakuna aibu kazi zetu, hakuna aibu tunapojenga, hakuna aibu tunapoishi, hakuna aibu.
Hakuna aibu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana
fadhili zake
ni za milele.
Mikono juu mbele za Bwana,
sema in the name of Jesus, maishani mwangu hakutakuwa na aibu. Nimejiunganisha na neno la Bwana katika kitabu cha Psalms 25 and verse number 3. My God, naomba sasa haya maandiko yafanye kazi maishani mwangu.
In the name of Jesus. Shika mkono wa mwenzako, inua juu mbele za Bwana. Nataka utangaze mara 7, kwako hakuna aibu. Utamtangazia huyo. Kwanza ukimshika mkono muulize, my friend, unaitwa nani? Alafu kama anaitwa Kimani Njoroge Kamau, utakuwa unasema
Kamau, kwako hakuna aibu. Kimani, kwako hakuna aibu. Josa, kwako hakuna aibu. Nesta.
Amen. Nataka tuanze vizuri, twende na mpango. Maana nilikuwa nimekuja nifunze, Mungu amekataa. Kwa nini? Kwa maana ningefunza na watu wengine waende wakaaibike. Na tunapokuja kwenye uwepo wa Bwana, kazi yake ni kutuondolea mizigo ambayo tumebeba. Kila mahali aibu ilikuwa inakumulika, hiyo aibu Mungu ameiondoa na ameishughulikia. In the mighty name of Jesus. Nimemsikia Jehova akiongea kutoka mbinguni, waambie watu wangu vile wameniinulia nafsi zao, kwao hakutakuwa na aibu. Maadui hawatawachekelea. Nitafanya kabla adui hajafika. Nitatenda muujiza kabla adui hajafika. Nitakuinua kabla adui hajafika. Nitakuhamisha kabla adui hajafika. Nitakuondoa kabla hatari haijafika. Natangaza siku ya leo wapendwa, kwenu hakuna aibu, kwako hakuna aibu. Jehova atafanya kazi,
Usiku na mchana ku make sure ya kwamba utakuwa na aibu kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye wokovu wako, kwenye maono yako. Hakutakuwa na aibu in the name of Jesus. Ushajua jina ya mtu. Kama umejua hiyo jina, hebu ishout mbele za Bwana, ipande mpaka kwenye kiti cha enzi cha Baba, aanze kushughulikia maisha yake na kuyafanya kuwa matamu. Shout hilo jina, Francis. Yes. Tukiwa tumeshikana mikono hivyo, nimesema tunainua juu, alafu maneno ya kinabii ni kama utoto na ujinga. Fanya huu utoto utakusaidia. Fanya huu ujinga utakusaidia, my friend. Nataka tukiwa tumeinua hivyo, utamuita hilo jina amekuambia, alafu utasema Njoroge, kwako hakuna aibu. One, Francis, kwako hakuna aibu. Two, Francis, kwako hakuna aibu. Three, Francis, kwako hakuna aibu. Four, Francis, kwako hakuna aibu. Five, Francis, kwako hakuna aibu. Six, Francis, kwako hakuna aibu. Seven, na ya mwisho, Francis, kwako hakuna aibu. Matigire matuthika nĩguo tũuke,
Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ.
tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga,
Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga,
mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Matigire matũthika nĩguo tũuke,
Ngai. Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ.
Tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga,
Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga,
mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio
no Ngai. Hey!
Amen. Situketi. Bernard, wacha uchokozi. Amen. Praise the name of the Lord. Mimi na mafundisho yangu yote nimeambiwa hapana. Bwana atukuzwe. Amen. Na sasa ninataka ujiandae leo kwa sababu ni siku ya kucelebrate. Nataka tumtolee Bwana sadaka. Tukishamtoa.